Nalia Kingwendu, nalia. Nalia mwenzenu, nalia. Nalia heno, nalia heno. Ila kwa kweli nalia sana kwa Waislamu wenzangu ambao siotaka kuswali, sio vizuri. Swali kabla hujaswaliwa. Naitwa Rashid Mwishe Saidi ya Mzenge. Mzange, Saidi Mzange. Eh bwana, nasemaje? Yaani Singo Media ndio raha duniani. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, usisahau ku like, usisahau ku comment na Singo Media. Pata raha duniani na Singo Media. Ukitaka kuniona vizuri, ukitaka ufurahi, ukitaka ongeza siku za kuishi duniani, angalia Singo Media. Hello, hello. Allahu akbar. Pata raha duniani ndugu yangu, swali kabla hujaswaliwa. Swala ni muhimu. Hata ukiswali Ijumaa, ukiswali Alhamisi, hata usiposwali ile raka tano sio mbaya, lakini kumbuka swala mtoto wa Kiislamu, swala muhimu. Hey, usije ukafa kibudu. Bebe nango. Ubebe neno. Asante, thank you.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mara tu baada ya kwamba tumemsikia kile ambacho amekizungumza kule ndani, ambako leo ni busati la Sheikh Osman Michael, ambako moja kwa moja sisi tunaangazia kile ambacho kimezungumzwa, lakini pia mgeni ambaye halitarajiwa ama kufika ni Sheikh Rashidi. Kwa jina maarufu ni Bwana Kingwendu, ambaye moja kwa moja hapa amezungumza mengi na mengi zaidi. Nini ujio wake? Kwa nini yeye amekuwa ni kivutio kwa Waislamu hasa katika siku kama hizi za karibuni, baada tu ya kuona kwamba leo hii amefika hapa kwa Sheikh? Nini ambacho alifuata na nini ambacho anatuambia sisi wapenzi wasikilizaji ama wale ambao wanatutazama kupitia media hizi? Asalamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wema.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi
Watu wanaweza kusema huu sio. Hebu tukumbushe kidogo.
Mungu. Wanasema sio. Ila kwa kweli kwanza waseme heno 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 kwa raha zetu. Eh bwana, mimi ndo Kingwendu lile. Msalamu halisi, sketi na blouse. Ukipenda niite jina langu halisi kabisa, naitwa Rashidi Mwishe Saidi wa Mzange. Ndio mimi. Inshallah tuko pamoja.
Sawa sawa. Leo umefika hapa kwa Sheikh Osman Michael ambako kulikuwa na busati na mawaidha mbalimbali na saa ambazo zimetolewa. Kwako kama Muislamu ambaye umefika Sheikh Rashid tena hapa, nini ambacho unaweza kutuambia baada ya kufika? Kitu gani ambacho kilikupa surprise kwako, lakini pia watu wanataka kujua ujio wako?
Ujio wangu kwanza, nimepata taarifa kwamba hapa watoto wa Kiislamu, watu wa Kiislamu tunakutana hapa kupeana mawaidha ya hapa na pale na kukumbushana masuala mazima ya kuswali. Swala ni muhimu sana kwa mtoto wa Kiislamu au kwa Muislamu. Unaona bwana, pia nimefurahia sana ujio huu kwa sababu nimekutana na Waislamu wenzangu wengi sana wako hapa na nimeombewa dua sana na tumeomba madua wengi sana. Tumepata dua, inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia. Na pia nilichofurahi zaidi kwamba kuna shehe amezungumzia masuala ya kuhiji Maka. Kwamba Maka unapokwenda kuhiji basi unapata thawabu 100,000, 1,000,000, unapata thawabu 1,000. Kwa hiyo Maka kule ndio sehemu ya thawabu sana. Kama unapata bahati ya kwenda kule, basi Mwenyezi Mungu akikujalia kwenda unakuwa umetakasika na kila kitu. Inshallah nimepata fursa kwamba iwapo kama anahitaji na mimi kwenda Maka, Madina kwenda kuhiji, basi ninaweza nikapelekwa kwa udhamini wa Waislamu wenzetu wa hapa. Unaona, hilo mimi nimelifurahia sana, ni ndoto yangu kubwa sana kwenda Maka kuhiji, lakini uwezekano ulikuwa haupo. Lakini leo nimekutana na Waislamu wenzangu katika mawaidha haya, katika kupeana mawazo ya hapa na pale na kupeana neno la Kiislamu. Kwa hiyo nimeshukuru sana na nimejisikia raha sana. Moyo wangu umeridhia na umeridhika kwamba siku yote na mimi naweza nikaenda kuiona Maka. Naona marehemu Mzee Majuto alienda Maka. Bwana mdogo Mzee Yusufu alienda Maka. Na mimi nilitarajia sana niende Maka, nilitamani sana. Lakini kwa mkutano huu na kwa makutano yetu Waislamu hapa kwa Shehe nani Osman Michael, nadhani safari ya Maka inaniita.
Osman Michael. Safari ya Maka?
Inaniita. Wakati wote utasikia bwana Kingwendu ameenda kuhiji Maka. Na nitajisikia raha sana. Japo amesema kweli Maka kuna joto kweli kweli, si mchezo joto la Maka kama nisikilize basi, mimi sina afya njema, mimi afya yangu kama wewe bwana.
Utaliweza?
Wewe afya yako ina mgogoro, mimi na afya njema, ni kitambi kinalaa duniani. Unaona bwana? Inasemekana kule kuna joto kali sana kama vile wali uliopaliwa mkaa wa maji. Kwa hiyo mimi nadhani nitalimudu kwa sababu kwanza kuna joto alafu kuna IC. Japo amesema sana IC watu wanakoa koa vifua na nini, sawa.
Mimi nitalivumilia, nitamwomba Mwenyezi Mungu. Naona bwana, niende salama nirudi salama. Inshallah Mwenyezi Mungu nijalie nipate safari ya kwenda Maka. Itakuwa raha duniani. Yeah.
Sawa, umezungumzia swala la Maka ambako unatamani pia kuweza kufika, na wasanii wengine ambao tumewaona wameenda, tuseme kwa upande wa Majuto ambaye ametangulia mbele za haki, tumemwona pia Mzee Yusufu ambaye moja kwa moja alienda na akarejea. Nini wito wako ambao kwamba kwa wasanii ambapo unapoona pale wanapokwenda na wanapoahidi kitu kwamba jambo sitorudia, kisha wanarudia, kwa wasanii, ili nini wito wako?
Unajua kule Maka ni kwenda kutubu. Unakwenda unatubu kule Maka na unaomba dhambi zako zile zote zifutwe ikiwezekana, ama zipunguzwe hata nusu yake. Sasa unapokwenda kuomba dhambi zifutwe, na wewe unapopromise kwamba jamani, mimi nishafuta dhambi zangu, nimeenda Maka, sasa nimerudi Tanzania, Dar es Salaam. Kuanzia leo ule ujinga ujinga ule sini na nini wote naacha. Kama ni sanaa labda usema naacha sanaa, kama ni mpira usema naacha mpira, ama kama ni mwimbaji usema naacha mambo ya kuimba ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Basi acha kweli. Sio nasema kwamba mimi naacha sanaa, baadaye unalalamika wanangu wataishi na njaa, watakufa na njaa, nirudie tena sanaa. Uliahidi lakini kwamba umeenda kule kuomba dhambi zako zifutwe. Baada ya kufutiwa dhambi zako umerudi nyumbani, umeahidi kabisa kwamba sitafanya dhambi tena, hata kama nitafanya dhambi labda kwa bahati mbaya sana, sio kwa kukusudia. Basi fanya hivyo. Kama umepromise basi fanya hivyo. Unaona bwana, kama utarudia tena yale mambo ya zamani, mambo yako ulikuwa unafanya, basi utakuwa bado hujaenda Maka. Yale mambo yako ulikwenda Maka kuomba kule itakuwa yaswihi. Unaona bwana, itakuwa yaswihi, bado utajipalia makaa zaidi kwa mtoto wa Kiislamu. Maka wanaenda Waislamu, hawaendi wa Kristo. Unaona bwana? Kwa la msingi promise zako ziwe vile vile kwamba mimi nauli zangu Dar es Salaam sasa hivi na swali swala tano. Kama ulikuwa uswali zamani unaswali kwa babasha babashaji, si Ijumaa ma mwezi Ramadhani ukifunga ndo swali, au mwezi Ramadhani unafunga nusu nusu, mara leo naumwa, mara mwana bwana na marage leo ufungi tena. Ile hapana. Ufanye vile dini inavyotaka. Yeah.
Sawa, neno lako la mwisho kwa mashehe lakini pia kwa Sheikh Osman.
Neno langu la mwisho, tunashukuru sana kwa mashehe kwanza kupata dua nzuri na vile vile kupata zile nasaha nzuri, kupeana mawaidha mazuri, tuache hii tufanye hili. Nashukuru sana sasa kwa Ustaz Maiko, Mwenyezi Mungu amjalie zaidi, amzidishie baraka wa afya ili aweze kutupa atuite tito wasanii nani wa Waislamu wenzake kama hivi tunapeana raha duniani na tunapata chakula kizuri kabisa. Mfano mimi chakula cha biriani sijawahi kula biriani. Sijawahi, nilikuwa nayo naona juu kwa juu biriani na rangi rangi tofauti tofauti. Ile leo kwa Sheikh Michael nimekula biriani. Ni biriani tamu kweli kweli. Umeona bwana? Namshukuru bwana Michael kuniahidi kuja hapa, kuni promise kuja hapa bwana Sheikh Michael. Unaona bwana? Kwa hiyo niwashukuru mashehe wote waliofika na nimshukuru Michael pia kwa kunialika na kujionea kwamba raha duniani kumbe siko hapa.
Sawa, nikushukuru.
Inshallah, inshallah.
Na mpenzi mtazamaji, huyo ni Sheikh Rashid ama Kingwendu ambaye moja kwa moja tumemalizana naye hapo kuzungumza kile ambacho tumejadili ama kuzungumzia Waislamu, lakini pia wito wake kwa wasanii ambao wanaahidi kitu pale tu ambapo wanapofika Maka na kurejea, basi wao watekelezaji. Lakini baada ya hapo tutazungumza naye siku nyingine, tunaamini bado yuko na sisi. Asante.
Haya, tuwe wacha Mungu jamani, tuwe wacha Mungu. Sasa unaenda Maka unarudi, mimi nimeacha dhambi, mara oh, uko na mke huyu, mara uko na mke wa, sio hivyo. Unajipalilia makaa kichwani. Utakuwa hujaenda Maka. Nenda Maka ukirudi fanya nani swali. Usingoje kuswaliwa. Usingoje kuswaliwa nao maheno heno.